Shule kwenyewe ndio hivyo, hata kama ndio rais amesema shule ya bure, lakini kuna mambo ya ada, kuna mambo sijui ya uji, kuna mambo sijui ya mitihani, kuna mambo za elimu na pambana hakuna. Mimi msimamo wangu niliokuwa nao kurudi tu, kama changamoto zimeshamkuta aje aanze upya.
Mtazamaji wa Global TV, leo tupo Mtongani, Mtoni Mtongani kwa Mzee Nganga, baba wa binti ambaye amekwama IRAQ. Na kama ulifuatilia kipindi cha Mapito siku ya Alhamis, ulimsikia binti huyu akisema kwamba hataki tena kurudi huku, anataka kuendelea na kazi. Kwa hiyo sisi tumefunga safari mpaka nyumbani kwake ambapo anaishi baba yake mzazi Mzee Nganga pamoja na wajukuu zake hao watano wa huyo binti ambaye yuko IRAQ, ili kufanya mazungumzo naye na kuendelea kuona nyumba anayoishi Mzee Nganga. Mimi naitwa Zalia Mtabuyanjaa, nyuma ya kamera ninaye Zakaria Juma. Mzee Nganga, leo tumekuja nyumbani kwako. Hapa ndipo nyumbani kwako, si ndio?
Ndio nyumbani kwangu hapa. Hapa ndio nyumbani kwangu ninapoishi na wajukuu zangu hao, ndio hapa. Mazingira ya nyumba yangu hapa kama mnavyoiona. Hili ndio banda lenyewe lipo pamoja na nyufa zote zinazoonekana hizo muda wote. Hata kama inakuja upepo mkali inaweza likatoka ukuta huo, mabati hayo hakuna msumari hapo juu, nimekandamiza kandamiza na matofali ili mradi tu kwa jua hivi, mvua ikinyesha kidogo tu basi hakuna staa kama mnavyoona hapa. Na hichi kibanda hicho ndio hicho hapo cha bati bati hicho, usizanie kwamba jiko au labda pengine sijui kistoo fulani au cha waganga, hamna. Ndio wanajistiri wajukuu zangu humo ndani ili mradi siku ziende. Na ndio maana hata mwanangu alivyoondoka hapa kwa niaba ya kupambania kujua kwamba kutokana na hali aliyokuwa nayo mzee, kama hivi sina macho, huenda anaweza akabarikiwa akapata chochote kitu cha kuweza kunisaidia shilingi mia mbili, mia mbili, mia mbili, mia mbili, niweze kutoa angalau chumba kimoja kimoja, nafasi nayo hapo ya kupata hata chumba kimoja kujihifadhi mimi na vijana wake. Lakini ndo ameshakwama, kafika kule hamna cha kazi, hivi sasa ni miezi 8. Kwa hiyo ya kwangu naamini interview hii ya tatu, mara ya kwanza nishakuja kujielezea, mara ya pili leo mmefika nyumbani kuwapaona ninapoishi. Ni kweli ndio hapa ninapoishi hapa.
Labda pengine babu, ulivyotoka siku ile studio baada ya kuongea na Salma pale na kukuambia kwamba ameona bora aendelee kubaki, wewe kama mzazi umeridhia? Na baada ya pale Salma alikutafuta mkazungumza tena?
Baada ya pale kuzungumza na yeye kudai kwamba anaendelea kubaki, wanamshawishi. Wanamshawishi, ni kishawishi cha kumfanya kwenda huenda akaendelea kubaki vizuri. Siamini hicho ni kishawishi. Mimi msimamo wangu niliokuwa nao kurudi tu, kama changamoto zimeshamkuta aje aanze upya. Kwa kubaki kule hapana, kwa sababu kama ingekuwa ni watu wa kumpatia kazi, miezi 8 amekaa kule, hata ile kazi ya wiki moja haipo. Sasa sembuse miezi 8 baada ya mimi sasa kuonekana kwenye vyombo vya habari ndo wajifanye wanamtafutia kazi ataka. Kwa hiyo ina maana kwamba hata hiyo kazi yenyewe atakayonitafutia kuziba hili ninalozungumza mimi hapa, wanaweza kumpatia kazi ya miezi 2 miezi 3, alafu matokeo yake baadaye wakija kumcharukia kumtendea makosa na kupata tena manyanyaso. Mimi nitakimbilia wapi? Nikija kwako Zali utaniambia we baba wewe mnafiki. Sisi tulitaka kukusaidia ili mwanao arudi, lakini matokeo yake umeamua haya, haya, kakwambia anaendelea na wewe umeridhika aendelee. Sasa leo tena unakuja kulalamika. Ni kila mmoja katika dunia atanikuta mpumbavu sana na atanikuta ni mtu ambaye na mapungufu. Hapana, ili mradi mimi nimefikia hatua ya kufikia kwenye vyombo vya habari na nasikika sauti yangu, hiyo nafasi ya kazi ya kule imemkosa. Hata kama ipo nafasi ya kazi, haipo tena. Bora tu arudi aanze upya, na kama ataondoka ukoko basi kwa mipango yake, sio kwa mipango yangu mimi. Naomba tu arudi, mipango ya kazi huko hamna, sikubaliani nalo hilo, arudi.
Baada ya pale siku ya Alhamis, Mzee Nganga alinitumia voice ambayo alitumiwa na Salma, lakini ukisikiliza hii voice, mtazamaji wa Global TV, Utaona kama kuna walakini hivi ambapo Salma akijielezea, akimwelezea babake na kumwomba samahani, lakini pembeni kuna mtu anamfundisha maneno ya kuzungumza, na ukizingatia Salma ni mtu mzima, sio wa kufundishwa maneno ya kuzungumza. Voice yenyewe ilikuwa ni hii hapa ambayo baba alinitumia siku ya Ijumaa saa 1:35.
Baba, naomba ukifika nyumbani tuongee utapofika babangu, nakuomba. Mimi niko salama, kuwa na amani, usikasirike, usinifikirie vibaya babangu. Nakuomba kuwa na amani, shusha hasira, shusha pumzi, shusha presha. Mwanao nitaishi kwa amani na utaniona kwa amani. Na nakuahidi babangu. Kikubwa baraka zako, kuzidi kuniombea dua. Najua umenipambania mwanao na najua una maumivu, unaumia. Ila nakuomba babangu, yalopita yaache yapite, tuangalie mengine. Mimi nina watoto babangu, na wewe unatakiwa uhudumiwe hapo ulipo. Kuna mambo chungu mzima. Kwa hiyo mimi acha nipambane, nifanye kazi. Kikubwa tu nisiwasahau na siwezi kuwasahau. Naomba babangu, turudi nyumbani tuongee, shusha pumzi, shusha pressure, usiwaze, usikasirike. Mimi ni mwanao, zidi kuniombea baraka, zidi kunitakia mema.
Hii ndio voice ambayo Salma alimtumia baba yake baada ya kutoka studio. Mzee Nganga, ukiisikiliza hii voice wewe uligundua nini?
Hii voice ina mafundisho ndani yake. Kuna mtu pembeni huwa anamwambia mwambie hivi, na yeye ndio anamweleza, alafu anamsikiliza kule akizungumza huyo mtu wa pembeni, naye ndio anazungumza. Mimi naamini na nilikuwa nimesikitika, mwanangu hawezi kufikia hatua ya kufundishwa na mtu. Ndio kama nilivyozungumza, anashawishiwa kwamba madali limetokea hili kwamba bwana usikubali hivi na hivi. Kweli lengo lake anajua matumaini yake huyu, kwa sababu ana shida na hiyo kazi, ili apate kazi aweze kufanya malengo yake. Anaamini haya yaliyotokea itakuwa kama ni changamoto, atapata kazi itakayomsaidia. Mimi siamini kama kuna uwezekano wa kupata tena kazi, bora aende kokote kule, lakini sio huko tena. Mimi nasema pamoja na voice yake, na ndio maana niliamua kukituma kwako na kuituma hivi kwamba ndio alichonijibu. Sikulizika na majibu yake anayezungumza. Kazi hakuna, kazi huko hakuna, huko kuna mambo tu kama hii ya kumchanganya changanya, angoje siku mbili tatu, hata kama utampeleka kazini leo kesho, sio ya kudumu. Hiyo itakuwa ya kumdanganya, haya mambo ya huku yaishe, ili baadaye akipata shida mimi nishindwe pa kuongozea, arudi tu.
Siku ile studio alisema kwamba baba, rudi nyumbani nitakutumia pesa ya matumizi. Alituma?
Ipatikane wapi? Hakuna cha pesa wala, ilikuwa tu ni njia ya kunipa mimi imani nijue kwamba labda pengine anaona mimi mwanangu atanitumia pesa, basi mimi akili yangu ije ya hiyo pesa kusema basi kama utanitumia pesa basi wewe usirudi. Pesa hiyo na roho vitu havifanani. Mimi nagombolezea roho yake, nataka roho yake ibaki kwa amani. Hiyo pesa ipo tu. Toka hapo mwanzoni nilipokuwa bado mdogo mpaka napata kujua kutafuta pesa mpaka na wazao wao, miaka yote hiyo mingapi? Kama kukosa nimeshakosa. Nimekosa asubuhi ndo nipate jioni. Kwa hiyo hiyo pesa hiyo 200,000, 300,000, hata nitumie milioni 1 si thamani na uhai wake yeye, si thamani na haki yake yeye. Akikaa mahali pazuri, hata akiuza tembele, hanipe shilingi 200, nitaiona bora kuliko ni hiyo milioni atakayenitumia akiwa yuko adhabuni.
Na pengine labda baada ya kutumia hii voice mpaka leo mna mawasiliano?
Mawasiliano bwana hakuna, kwa sababu kule kwenye simu yenyewe kama ninavyokuambia, simu anayetumia ambayo mpaka apate bahati, hakuna cha mawasiliano. Na kinini anapompatia hiyo mawasiliano simu yenyewe anapoipata jibu lake ndio hilo, baba wewe usio na wasiwasi, mimi nitapelekwa kazini, wala hamna tatizo, kwa hiyo tutakutumia pesa. Mpaka leo hii sijaiona shilingi 100 wala 200, na sina hata haja na wenyewe hiyo hela yenyewe, naiona hiyo hela ya adhabu. Ubora mimi nikae na njaa, nishinde na njaa, nilale na njaa kulikoni kuipata hela hiyo ya kutoka huko. Najua hiyo hela itasababisha huyu mwanangu azidishwe kuteswa kwa sababu mimi nimetumiwa hela. Niko radhi nayo. Nisitumiwe kabisa, ila mimi ninachotaka atumiwe huyu mtoto kurudi. Nitumiwe huyu mwanangu kurudi. Sio nitumiwe hela. Ni atumwe mtoto kurudi. Ndio ninachohitaji mimi. Kama tabu nishaipata sana, inatosha. Miezi 8 yote Kwani ndio jukumu zilivyo, na watoto napata nao shida, wanafanyeje shule kwenyewe ndio hivyo. Hata kama ndio rais amesema shule ya bure, lakini kuna mambo ya ada, kuna mambo sijui ya uji, kuna mambo sijui ya mitihani, kuna mambo za elimu na pambana hakuna. Sasa yeye hata akituma hiyo 100,000, 200,000, laki, hata atume milioni, alafu baadaye aje apate shida sana, hiyo hela yenyewe nitatamani hata kuitapika, nitaitapika wapi? Nitairudisha wapi? Kusema jamani, hela yenu mlenipa, hela yenu hiyo nirudisheni mwanangu, nitaipata wapi? Kwa hiyo mimi sina ziki ya kutumiwa. Kama wapo wasalimia mwema watanijali, ni kweli watanijali, lakini sio hela hiyo ya adhabu atakayepata yeye nitumiwe mimi, nirizike na hiyo hela atakayetuma. Sitaki, ninachotaka mimi namtaka yeye arudi hapa. Sio naitaka hela, namtaka yeye arudi hapa.
Sawa, miongoni mwa wajukuu wa babu ambao tumewakuta hapa, babu ameniambia binti yake Salma ana watoto watano na mmoja ndiye alizaa kwenye ndoa, si ndio babu?
Watatu walizaa kwenye ndoa, lakini wawili hao ndio wako nje nje ya ndoa.
Wawili kila mmoja ana baba yake, watatu ndo aliwazaa kwenye ndoa. Je, huyu baba ambaye alizaa naye Salma watoto watatu, mume wake aliyekuwa mume wake yuko wapi? Akusapoti chochote babu?
Hao watoto wenyewe wapati msaada wa ukwe, na msaada wa aina yote hawapatikani. Huyo bwana yuko kivyake na hao watoto wenyewe ndio hivi. Juzi juzi mwanawe alikuwa anadaiwa pesa wa kike ambaye hamjamkuta hapa kenda shuleni. Naona hiyo. Kulikuwa na limu zinadaiwa kama 4, inadaiwa hela ya mitihani kama shilingi 10,000 na ngapi, sijui kitu kama hicho. Nikaamua wewe nenda kwa babako huko maeneo ya Kimbiji, kawaambie waweze kukununulia hiyo limu. Mimi sina uwezo wa kukununulia hizo limu, kila limu moja ina thamani ya shilingi 12,000, limu 4 mtapiga mahesabu nyinyi. Na hiyo pesa ya mtihani kama kwenye shilingi 14,000. Kwa hiyo jukumu jinsi arudi hapo uweze kupata. Kenda kule kaunguza nauli mpaka kule ana alichokipata. Sana sana kachangiwa tu na ndugu zake shilingi 15,000, 15 yenyewe hiyo hiyo kaifanya na nauli kurudi hapa, mpaka leo bado nadaiwa limu, mpaka leo hela ya mitihani nadaiwa, na anashindwa kufanya mitihani, anashindwa kutokana na hela inayotakiwa kule inashindikana. Sasa huyo baba yeye ndio hivyo, akitoka njui kichwani akaenda vile atambui nini wala nini. Yaani kama vile marehemu aliye nani, kumbe yuko hai. Hakuna mtoto anayejali babake. Naweza kusema kwa wajukuu zangu, kusema kweli kuhusu pigo la wa mababa zao. Hiyo iko ovyo. Yaani baba zao hakuna baba anayejua kwamba mimi thamani ya mtoto iko vipi. Hana. Zidi ya huyo mama mtu mwenyewe kujali watoto.
Kwa hiyo mjukuu wako, labda utuambie mjukuu wako wa kwanza yuko kidato gani mpaka wa mwisho?
Wa kwanza yuko form 3 ndo ambaye hayupo. Wa pili form 2 ndo huyo hapo yupo, na hao wengine wako shule za msingi hawapo.
Ambaye mdogo ana umri gani?
Miaka 10 Asma.
Huyo ndo mdogo ambaye umeachiwa.
Wa mwisho.
Ndo unalea wewe babu.
Ndo niko naye.
Sawa, baada ya interview hii ya babu Mzee Nganga ambaye nilifanya naye interview hii, nilitafutwa na baadhi ya mawakala ambao wanasafirisha mabinti hapa na kuwapeleka Oman. Mmoja kati ya wakala ambaye alisema yeye anatamani aje azungumze, aliingia mitini. Lakini mimi nimepata dada ambaye yeye anakaa Oman, anafahamu visa vyote vya wafanyakazi ambao wanavikuta na yuko tayari kuzungumza, sema yeye anakaa Oman. Nitaongea naye kesho kwenye simu pale kwenye kipindi cha Mapito, atuelezee namna anavyokuwa anakutana na hizi changamoto za hao wasichana wakazi wa Oman. Lakini pia nilitafutwa na dada ambaye naye alienda Oman, alienda IRAQ kufanya kazi za ndani na baadaye kurudi. Ameniambia yuko tayari yeye kuzungumzia changamoto zote zinazotokea katika hizi nafasi wanazopata kwenda kufanya kazi. Yeye atakuwepo kesho kwenye kipindi Global TV, nani Global Radio kwenye Mapito. Baba naye atakuwepo kwenye Mapito Live. Mimi naendelea kusisitiza wakala yoyote ambaye amejisajili anasafirisha wasichana hawa kihalali Anitafute kupitia namba zangu za simu 0715153757. Hiyo ni namba yangu ya WhatsApp. Namba yangu ya kupiga ni 0689498684. Tuweze kuzungumza na tuwekane wazi pale mzazi anapokuwa anamruhusu iwe binti yake au kijana wake kwenda kufanya kazi nchi za Waarabu au huko nchi za nje, waga wanatumia vigezo gani wakiwa wanaondoka, na wakifika kule wakipata changamoto, wao kama wao huwa wanawasaidia nini? Na hii ni Global TV na hiki ni kipindi cha Mapito. Mi naitwa Zalia Mtabuya Njaa, nyuma ya kamera yupo Zakaria Juma. Hakikisha kesho saa 8 mpaka saa 10 kamili za mchana unakuwa live na mimi Zalia Mtabuya Njaa kupitia +255 Global Radio.
Habari ya mjini ni chekecha mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku, shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kuenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha mkwanja ni mwendo wa vibunda.